Simba mchezo hii leo naibuka na ushindi wa goli 2-0. Mchezo wa pili mfululizo wanapata ushindi.
Ndio.
Pengine tuzungumzie performance ya kikosi kizima. Mchezo umeonaje?
E bwana, Simba inafika kipindi anafunga goli lakini goli upendezwi nalo. Sababu unaona kabisa aliko katika mipango. Sio Simba yule tunaoifahamu sisi. Yaani goli ambalo liko katika mipango, katika magoli mawili ya Simba ni goli moja tu la Feli. Umeona watu wana process, wanaenda mbele, zimepigwa 1-2, zimeenda kwa Fili, Fili kazima ngoma, kaachia ile pale, mama mkanye mwanao, nyavu zinacheza huku nyuma, golikipa na anageuka lango lake anakuta mpira uko nyavuni. Ile ndo goli la mipango. Lakini goli la Baleke sio goli la mipango. Limeenda kwa Shabalala, butubutu tu, umefika kati Baleke kwa kuwa ufungaji ndo kazi yake, anafunga kwa namna yoyote, kascore goli, lakini sio goli la kwenye mipango. Ila yote kwa yote Simba imepata matokeo, Simba imepata ushindi, imechukua pointi 3 mpaka sasa hivi ana pointi 6. Ila nilichokipenda kocha baada ya kufanya rotation ndo umechezwa mpira, na ule mpira na si mimi tu, kwa kila mwana Simba ndo tunataka maua kama yale.
Maua kama yale.
Maua kama yale ndo tunayahitaji. Kipindi cha pili baada ya kufanya rotation ya Moses Phiri na Jose Luis Miquissone, pale mpira umechezwa, mipango tumeiona, Simba inamiliki mpira, ball position 71, ushanifahamu vizuri, kwa 29 tunaona kabisa timu inacheza mpira ule, ndo mpira tunaohitaji. Kwa hiyo yote kwa yote kocha anatuonesha kumbe anaitengeneza timu, ajiongeze juhudi, ajitahidi, timu anayo kubwa, wachezaji hao. Na mimi nilikwambia mshabiki namba 1 Luis Jose Miquissone. Kama utakuwa umeuangalia mpira umeona Jose Luis Miquissone kafanya nini. Na pale ndo bado anarudi taratibu taratibu.
Kakosa nafasi.
Kuna mengi sana tutayaona. Nafasi. Haaland kaka kakosa nafasi na anagombania Ballon d'Or. Hujui hilo?
We.
Nafasi ya wazi kakosa Haaland na Ballon d'Or yupo anagombania.
Sasa yeye Miquissone na goli.
Sio Miquissone na goli, kuna mtu anakosa yeye na golikipa. Ina maana goli ili hapa golikipa kaka pembeni anakosa. Ndivyo mpira ulivyo.
Sinaambia.
Wewe mpira ndivyo ulivyo kaka. Kama mtu anakosa penati yeye na golikipa, kwa nini asikose yeye? Luis Miquissone katoka kwenye watu anaenda anatengeneza chance ashambuli. Hivyo kwa hiyo ndo mpira huo, kukosa ni kawaida sana.
Ndio tuzungumzie kwa namna jinsi ambavyo mwalimu ameanza na Fabrice Ngoma pale katikati, Sadio Kanouté kaanza na Mzamiru nje.
Ndio.
Hii inaleta picha gani kwenye ushindani kwenye safu ya kiungo?
Kaanza na Mzamiru, Kanouté kaanzia nje. Of course ushindani ni mkubwa, na hata unavyoona mwalimu anafanya hivyo, wachezaji wengine ambao mko benchi mtakao mjitathmini, je, nakaa nje ni kiwango, nakaa nje ni kocha kaamua leo kuanza na fulani, nakaa nje ni vipi? Kwa hiyo ile mchezaji mmoja na kwa mpi majivuno. Unajua hata msimu huu Chama japokuwa yeye ni mkubwa Simba, lakini anajua kabisa Simba ya msimu huu hata bila mimi na uwezo wa kucheza. Umeona kafanywa rotation ikatoka, kaingia Patrick Israel Mwenda, bado Simba imecheza. Japokuwa ilikuwa inafika golini kwa nyakati tofauti. Kwa hata Chama mwenyewe anakaa kwenye chumba chake cha kubadilisha nguo, anaona Simba ya msimu huu sio ile Simba kana kwamba nikikosekana pengo langu litaonekana kwa ukubwa huo kama jinsi ninavyokosekana. Hapana. Hata kama litakosekana pengo lake ni kwa sababu naheshimu sana uwezo wa Chama. Chama ni mmoja tu nchi hii, na kiungo wa mpira ni mmoja tu nchi hii, na namba 10 ni mmoja tu nchi hii. Naheshimu, na ndio maana hata mimi ninavyosikiaga jina lake Chama huaga nasemaga lazi za TFF na lazi za Simba ziwe juu yake. Ni kwa sababu kama kutumwagilia maua huwa anatumwagilia na tunanawili kwa ukubwa wake. Ndio.
Pengine labda ni yupi ambaye ungepata nafasi ya kumchagua kama mchezaji bora kwenye mechi ya leo?
Kwa mechi ya leo nafikiri Jose Luis Miquissone japokuwa akakosa magoli mengi. Nini acheze? Ni kwa sababu umeona, ni kwa sababu uwezo wake mkubwa. Mpaka waandishi wa habari, wachambuzi wanajiuliza kwa nini majibu hawapati. Kwa hiyo kuna makubwa sana ataendelea kuyafanya. Sio anaweza, ataendelea, ni kwa sababu anayaweza tayari. Hivyo yani.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, nadhani kipi mwalimu akiboresha zaidi kwenye kikosi cha Simba?
Mwalimu kwanza anatakiwa wasaidie wachezaji wa Simba. Unajua wachezaji wanahitaji msaada kutoka kwa kocha wao ama Robertinho. Ni kwa sababu kwanza Saido ni mchezaji mkubwa na kashamaliza huko alikocheza, kacheza kwa kiwango kikubwa, lakini pia Robertinho anatakiwa amsaidie Saido kwa maelekezo ya kumuelekeza na kumfundisha jinsi ya uchezaji. Kingine pia kocha vile vile anatakiwa amsaidie Mzamiru kidogo. Umeona, amsaidie Kanouté kidogo, alafu nguvu kubwa wekeze kwa Onana. Amsaidie sana Onana. Onana ni mchezaji mzuri, Tunaona hata tachi zake mzuri, anafika golini, anacheza vizuri, lakini anatakiwa muelekeze sana na kumsaidia. Ligi ya hapa tofauti na alikotoka, bado narudia, ligi ya hapa tofauti.
Na alipotoka.
Kwa anatakiwa amsaidie sana katika ukomavu wa uwanjani na kumpa mbinu jinsi gani acheze ili watu wasimguse, ni kwa sababu she atakuja ataguswa ule msimu mzima atakaa nje.
We.
Atakuja kuguswa msimu mzima atakaa.
Atakaa nje.
Phyllis ulimuona hapa? Watu hawachezi mpira bongo, watu wanagusana, kwa akiguswa tatizo hilo.
Anakuwa kama ameng'atwa na
Tatizo hilo kaka, akiguswa tatizo. Ukijumulisha na misumari ya kaka zangu hawa, siwataji majina, misumari ya kaka zangu atakaa sana nje.
wapi hao? Wapi hao? Kaka zako
Wanajulikana, wanajulikana wapiga misumari.
sawa.
Wapo wengi tu.
Kramo analalamika.
Wengi tu wapiga misumari wanajulikana.
Umemsikia Kramo?
Akramu si huyo kaja na kaa nje achezi, bado mchezaji mzuri, ila tumpe muda. Aseme analosema, ila tumpe muda.
Sawa sawa.
Hivyo.
Haya, asante sana.